Hadithi ya tuendelee na hadithi ya 10 hapo. Alhadithu alashir, hadithi ya 10. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, yapokewa kutoka kwa Ibn Abbas Allah awawiradhi yeye na baba yake, kasema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bimau'idhatin, alisimama kwetu sisi Mtume alayhi salam kwa kutupa mau'idha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kwa kuwapa mau'idha masahaba zake, na hiyo ni kawaida ya Mtume alayhi salam, kwa sababu wanachuoni wanagawa zile hutuba za Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu mbili. Kuna khutbatun ratiba, hutuba ambazo ziko katika mpangilio, kama vile hutuba ya aljumaa au hutuba ya idi mbili, zile hutuba za idi mbili, au kama vile hutuba ya khusufu na kusufu. Wanachuoni wanaita hutuba hizi ni zile hutuba ratiba. Lakini hutuba nyingine za Mtume alayhi salam ni zile aridha, yani zile hutuba ambazo zinajitokeza tu baada ya sababu fulani. Na mara nyingi Mtume alayhi salam akifanya hivi, ukiwa kuna jambo basi Mtume anasimama na wahutubia, yani kwa maana wapa mauidha masahaba zake. Sasa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimauidha, alisimama kwetu sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kutupa mauidha. Faqal, akasema ya ayuha nnas, enyi watu, innakum mahshurun ila Allah ta'ala, hakika ninyi ni wenye kufufuliwa na kukusanywa, ninyi wenye kukusanywa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innakum mahshurun ila Allah ta'ala, hakika ninyi ni wenye kukusanywa ninyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hufatan uratan ghurlan, mtakusanywa ninyi hali ya kuwa mko pekupeku, kwa maana hamna viatu hapo chini. Mtakusanywa, mtafufuliwa na mtakusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa mko peku bea, au sio? Kwa maana hamna viatu hapo chini. Uratan, na mtakusanywa ninyi hali ya kuwa mko uchi. Mtakusanywa hali ya kuwa mko uchi. Wale wenye taukidi wale wakasema uchi wa mnyama. Ah, jamaa, hiyo kusema tu mtakusanywa hali ya kuwa mko uchi nafahamika. Ah, uchi wa mnyama watokea wapi sasa? Ghurlan, mtakusanywa ninyi hali ya kuwa mjatahiriwa. Kunafahamika kutahiriwa, eh? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akaisoma aya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin, kama tulivyoanza mwanzo wa umbo, nu'iduhu, tutarudisha vile vile, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza mwanzo wa umbo, basi atarudisha hivyo hivyo. Wa'dan alaina, ni ahadi iliyo juu yetu sisi kufanya hivyo. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi ni watendao wa hilo, si ni wenye kufanya hilo. Kwa mama yako ulizaliwa pekupeku bwana, au hujui? Kwa mama yako ulizaliwa uchi? Kwa mama yako ulizaliwa hujatahiriwa wewe, hujui? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, angalieni, umetoka katika tumbo la mama yako kwa hali hiyo, uko peku, uko uchi, hujatahiriwa. Lakini pia utakuja kutoka katika tumbo la ardhi pia ukiwa hali hiyo.
Watu watatoka katika tumbo la ardhi wakiwa peku, wakiwa uchi, vile vile hawajatahiriwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala wa inna awwala alkhalaiqi yuksa yawma alqiyamati Ibrahim sallallahu alayhi wasallam. Tambueni hakika kiumbe wa mwanzo katika viumbe vya Allah, wa kwanza katika viumbe vya Allah, yuksa yawma alqiyama, atakayevikwa nguo siku ya kiyama, Ibrahim, ni Nabiyullah Ibrahim sallallahu alayhi wasallam, ndio wa kwanza yeye kuvikwa nguo. Usiulize kwa nini, sawa? Kwa sababu fadhila ya Allah akimpa mja wake haiulizwi kwa nini. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hivyo wote ingia nongwa tu, nongwa nyingi, kwa nini, kwa nini, ya nini? Ikishakuwa fadhila ya Allah, basi Allah anampa mja wake amtakaye. Hata katika mali pia huwezi kuhoji mbona fulani anayo afu mimi sina. Si utaumia kichwa, wewe pambana. Yani Allah shampa katika fadhila zake, alafu wewe waumia kichwa, mbona fulani anayo? Utapata kichaa, kwa sababu utawaza fulani na fulani na fulani wanazo, alafu wewe huna, utapata shida, kwa sababu hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, anampa mtakaye. Kwa hivyo mwanzo katika viumbe kuvikwa nguo siku ya kiyama ni Ibrahim alayhi salam. Ala wa innahu sayuja'u birijalin min ummati. Kisha Mtume alayhi salam akasema, tambueni hakika mambo yalivyo, wataletwa, watakuja kuletwa watu katika umma wangu hiyo siku ya kiyama. Ala wa innahu, tambueni hakika mambo yalivyo, sayuja'u birijalin min ummati, watakuja kuletwa watu katika umma wangu, fayu'khadhu bihim dhata shimal, watachukuliwa wao kwa upande wa kushotoni, watachukuliwa wao upande wa kushotoni. Faaqulu, na mimi nitasema, yani Mtume alayhi salam, faaqulu, nitasema, ya Rab ashabi, ewe Mola wangu mlezi, au masahaba zangu. Fayuqalu, basi kutasemwa, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui kile walichokizua baada yako. Hao unaosema ni jamaa zako hao, wewe hakika hujui kile walichokizua baada yako. Faaqulu kama qala al-abdu salih, nami nitasema kama alivyosema mja mwema, anakusudiwa Isa hapo alayhi salam. Faaqulu, nami nitasema kama qala al-abdu salih, kama alivyosema mja mwema Nabiullah Isa alayhi salam. Kasemaje Isa alayhi salam? Kasema, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa shahidi juu yao nikiwa nao. Mimi nilikuwa shahidi nikiwa nao. Falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqib alayhim. Aya zikaendelea mpaka kufika kauli yake Al-Azizul Hakim. Fayuqalu li, na kutasemwa kuambiwa mimi, innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim منذ faraktahum, muttafaqun alayhi. Kutasemwa kuambiwa mimi kwamba hakika wao, innahum, hakika wao, lam yazalu murtaddin, hawakuacha kuritadi hao, kuacha muongozo wako. Innahum lam yazalu murtaddin, hakika wao hawakuacha Kutoka ala aqabihim, kwa visigino vyao, yani kwa maana kurudi nyuma baada ya kuondoka, hawakuacha kubaki, hawakuacha kutoka. Mundhu faraktahum, toka umewafariki wao, umeachana na wao, kwa maana waliendelea kuwa hivyo. Maneno haya nani ataniambia ni wapi mahala shahidi? Wapi mahala shahidi katika mlango? Kwa nini al-Imamu an-Nawawi ameleta hadithi hii katika mlango huu? Walienda kinyume na ule muongozo wa Mtume alayhi salam. Kwa hivyo wajhu dalala ni kuwa maadamu hao walienda kinyume na ule utaratibu na muongozo wa Mtume alayhi salam, wakaacha ule muongozo wake, basi yakawakumba haya. Sasa mahala shahid ni kwamba watu watakiwa washike, twatakiwa tushike ule utaratibu wa Mtume alayhi salam, isije kutukumba kama yaliyokumba hawa, kwa sababu hawa baada ya Mtume kuondoka waliyazua mambo. Yani kuzua maana yake ni kuleta mambo kinyume na yale aliyoyafanya Mtume alayhi salam. Sasa kama mtaka salama, turudini katika mlango babul amri bil muhafadhati ala sunnati, mlango wa amri ya kuhifadhi, amri ya kuhifadhi sunna za Mtume alayhi salam, yani kuto kwenda kinyume. Ina maana mwenye kwenda kinyume na utaratibu wa Mtume alayhi salam ana hasara sana. Tuelewana? Kwa hivyo shabab, mtakiwa muwe makini hivyo. Hii sunna msidhihirishe hapa tu markazi hapa, Mko hapa mashallah, wazee wa nusfi saka. Tukikutana mitaani huko, shatoka hapa haumo. Haifai. Kwa sababu huu utaratibu ni utaratibu wa dini. Ni mamoja uko hapa utakuwa nao, au mamoja umetoka hapa utakuwa nao utaratibu huu wa kumfuata Mtume alayhi salam. Kwa sababu mambo yapo kwa hakika. Utakuta baadhi ya shabab wakiwa katika marakiz ni watu wa kutabiki hasa sunna, lakini wakitoka tu wako makwao huko, hamna cha sunna hapo shekhi. Mpaka utashangaa, huyu ni yule yule hafidhu sunna, huyu alikuwa markazi huyu. Yani sunna kaiacha hapo hapo markazi alipo, na kwenda kwao huko ndo basi tena, haitakiwi. Hadha lishabab, hii nasaha ni kwa shabab, lakini inafaa nasaha hii kwa watu wengine pia, kwa sababu utaratibu wa Mtume alayhi salam ndio dini. Ukienda kinyume na utaratibu aliokuja nao, wewe enda kinyume na jambo la dini, fahamu hivyo. Tuendelee na hadithi ya 11 hapo. Alhadithu alhadi ashar, hadithi ya 11, عن أبي سعيد عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال، يبكيوا دوك أبي سعيد عبد الله بن مغفل الله أمو يراذي نسيما، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخذف، kakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na kitendo hicho al-khadhfi. Al-khadhfi ni kuweka kijiwe hapa hapa alafu ukakirusha hivi, khadhf. Sawa? Sasa kaifia zinatofautiana. Mara nyingine ukiweka hapo ukarusha kwa hivi, ni kitu cha hatari. Angalieni sunna ilivyo. Hili jambo kwa mtizamo unaweza kuliona dogo kabisa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza hili. Weka kijiwe hapa alafu ukakirusha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ay Abdullah ibn Mughaffal, akanukulu kutoka kwa Mtume alayhi salam akasema, waqala, akasema, Innahu la yaqtulu as-sayda, hakika hiyo hadhf haiui kiwindwa. Innahu la yaqtulu as-sayda, hakika mambo yalivyo hicho kitendo hicho wala hakiui kiwindwa. Wala yankau al-adu, wala vile vile hujikingi kutokana na adui. Yani uweze kupambana na adui alafu kwa kijiwe mfanye hivi alafu mfanyeje sasa? Unajikinga nini sasa? Na mwenzio aje na moto. Mara nyingine adui anapambana na wewe aje na ngumi, alafu wewe weka kijiwe hapo amrushia. Unajikinga hapo? Weka kijiwe pembeni sasa upambane. Kwa hivyo vile vile hiyo khadhfu, hicho kitendo wala hujikingi kutokana na adui, hakikuzuilii chochote kutokana na adui. Wa innahu yafqahu al-ain, wa innahu yafqahu al-aina, na hakika mambo yalivyo inatoboa jicho hiyo kitu hiyo. Hiyo inatoboa jicho hiyo, inaleta madhara kwenye jicho. Sababu ukiweka hapo karusha hivi, ukipata mtu hapa ni shida. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, yafqa'u al-aina, inatoboa jicho hiyo khadhf. Wa yaksiru sinna, na vile vile inavunja jino. Umeweka jiwe hapa karusha hivi, alafu jamaa likamkuta hapo, mwanzo msababishia mwenzio matatizo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutokana na khadhf. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, anna qariban libni Mughaffal khadhaf, hakika mtu wa karibu wa Abdullah bin Mughaffal alifanya hicho kitendo cha khadhf. Anna qariban, katika riwaya imekuja hivyo, hakika jamaa wa karibu, mtu wa karibu, libni Mughaffal, mtu wa karibu wa yule Abdullah bin Mughaffal, khadhafa, alifanya kitendo hicho cha khadhf. Fanahahu wa qala, Abdullah bin Mughaffal akamkataza yule bwana na akasema, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha anil khadhfi, alimkataza pia akamsimamishia hujja kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama kakataza kutokana na kitendo hicho. Yani hicho anachokitenda hicho Mtume kakataza hicho. Waqal, na Mtume alayhi salam akasema, innaha la tasidu saydan, hakika hiyo khadhfu haiwindi kiwindwa. Yani hiyo kitendo hiyo huwezi kuwinda kiwindwa. Thumma ada, kisha yule bwana akarudia, yule jirani, yule mtu wa karibu, yule jamaa wa karibu wa Ibn Mughaffal akarudia. Faqal, Abdullah ibn Mughaffal akasema, uhadithuka anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha anhu, mimi nakuhadithia wewe kuwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama kakataza kutokana na kitendo hicho. Thumma uta tahdhif, kisha warudia wafanya tena hicho kitendo cha hadhf. Yani mimi nakuambia Mtume alayhi salam kakataza kutokana na kitendo hicho, kisha wewe warudia wafanya tena. Kisha Abdullah bin Mughaffal akasema, la ukallimuka abada, sitokuzungumzisha abada. Au ndo wazee wenye kuhifadhi sunna. Hadithi hii al-Imam an-Nawawi ameileta katika mlango wa kuhifadhi sunna. Alichomwambia, mimi ninakuambia Mtume kakataza, alafu warudia wafanya tena, sitokuzungumzisha abada. Kwa sababu ni mtu kwenda kinyume na kaambiwa, kasimamishiwa hujja. Sasa yule yule ambaye alimsimamishia hujja mwanzo kamkuta amerudia kitendo hicho, akaambia sitokuzungumzisha abada. Shaka anasema kuna faida kidogo hapo. Wa hadha kama fala Abdullah bin Umar, fi ahdi abnaihi, na hichi kitendo hichi ni kama vile alivyofanya Abdullah bin Umar bin al-Khattabi kwa mmoja wa watoto wake. Abdullah bin Mughaffal akamwambia yule bwana, sitokuzungumzisha. Na mfano wa hichi kitendo ni kama vile alivyofanya Abdullah bin Umar kumwambia mmoja wa watoto wake, hina haddatha ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wakati aliposimulia Ibn Umar kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tamna'u ima'akum almasajida, la tamna'u imaa Allah masajid Allah, la tamna'u ima'akum almasajida. Yani Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi anasimulia Mtume alayhi salam anasema, msiwazuie wale wanawake msikitini. Yani mwanamke akitaka kwenda masjid usimzuie. Na katika hadithi nyingine, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi wa Allah katika misikiti ya Allah, wanakusudiwa wanawake. Faqala ahadu abnaihi, mmoja katika watoto wake, watoto wa Abdullah ibn Umar akasema, wa huwa Bilal bin Abdullah ibn Umar, naye huyo mtoto ni Bilal bin Abdullah, yani mtoto wa Abdullah ibn Umar, Bilali huyo akasema, wallahi lanamna'hun, wallahi tutawazuia. Baba ametoa maandiko kuwa Mtume anasema msiwazuie wanawake kwenda misikitini au katika majumba ya Allah. Mwanaye akasema wallahi tutawazuia. Na alisema maneno haya, wanachuoni wanasema kwa ile tawili ambayo alikuwa nayo, kwa sababu zama zishaanza kubadilika. Yani yeye akaona zama hizi mambo yamebadilika sana. Sasa fikirieni, wakati huo ni wakati ule, zile karne bora, maswahaba wako tele. Kijana anaona mtoto wa Abdullah bin Umar kuwa hapana, zama hii si kama zile za Mtume alayhi salam, mambo yamebadilika, kwa hivyo tuwazuie kutokana na fitina zilizoko. Anatawili huyo, sio bure. Lianna an-nisaa taghayyarat ba'da ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wan-nasu taghayyaru, kwa sababu wanawake wamebadilika baada ya zama za Mtume alayhi salam, na watu pia wamebadilika. Faaqbala alayhi abuhu Abdullah ibn Umar, baba yake akamuelekea mtoto wake, yani Abdullah ibn Umar akamuelekea mwanae. Wajala yasubbuhu sabban adhima, Sheikh anasema Abdullah ibn Umar akamuelekea mwanae akamwambia maneno magumu, kwa sababu sabu sio yale matusi yenu mmezoea ninyi, pia nayo pia ni sabu. Na Kiswahili humu ukiambiwa jamaa kanitukana, usiulize amekwambiaje, ni hatari humu mwetu. Lakini sabu pia yanaingia yale maneno magumu ya kuambiwa mtu. Ma sabbahu mithluhu qat, maneno ambayo hajapata kumwambia mfano maneno hayo qat. Waqal, na mzee sasa ambaye ni Abdullah ibn Umar akasema kumwambia mwanaye, uhadithuka an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa taqul, mimi ninakuhadithia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa akasema msiwazuie wanawake misikitini, na wewe wasema wallahi lanamnahun, wallahi tutawazuia wanawake hao. Yani mimi nasema na kuambia Mtume asema hivi na wewe wasema hivi. Thumma hajarahu hatta mat, kisha Abdullah ibn Umar alimuhama mwanaye mpaka akafa. Walam yukallimu, na wala hakumzungumzisha mwanaye. Fadalla hadha ala azmi ta'dhimi as-salaf as-salih Littibai sunna, likajulisha hilo, yani katika hadithi ile ya mwanzo ya Abdullah ibn Mughaffal, vile vile kisa hii ya Abdullah ibn Umar na mwanae likajulisha hilo juu ya ukubwa wa kuadhimisha wema waliotangulia kule kufuata sunna. Yani wale waliotangulia walikuwa wanafuata sunna vile ipasavyo, yani wakiambiwa ni jambo la sunna ni kulifanyia kazi, kwa sababu sunna ni mwongozo. Lakini watu wa leo akishajua tu kwamba hii ni sunna ya Mtume, aanza kwani si sunna tu, si sunna tu. Kupitia haya tunaacha mafunzo mengi sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuja kuufunza umma huu. Kwa hivyo kila alichozungumza Mtume alayhi salam, kila mmoja aseme si ni sunna tu, sunna tu, tutayavunja na kuyavuruga mafunzo mengi kweli kweli ya Mtume alayhi salam, mafunzo ya dini. Kwa hivyo hadithi hizi wanachuoni wamezitaja katika mlango wa jambo la kuhifadhi sunna. Tuimalizieni hadithi ya mwisho kwa muda uliobakia katika mlango. Wa an Abis bin Rabi'a qal, yapokewa kutoka kwa Abis bin Rabi'a anasema, raaitu Umar bin al-Khattab, nimemuona Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, yuqabbilu al-hajara, akilibusu jiwe, yani al-aswada, hajarul aswad, lile jiwe jeusi pale katika Kaaba pale. Abis anasimulia kuwa nimemuona Umar bin al-Khattab akilibusu lile jiwe jeusi, wayaqul, na huku akisema Umar bin al-Khattab, inni a'lam, hakika mimi ninajua, annaka hajarun, wewe ni jiwe, ma tanfa wala tadur, ma tanfa'u wala tadur, wewe jiwe wewe hunufaishi wala hudhuru. Mimi ninajua hakika wewe jiwe hunufaishi wala hudhuru. Walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, na lau mimi sikumuona Mtume alayhi salam anakubusu wewe jiwe, nami nisingekubusu. Hadithi hii kuweni makini, inatajwa hadithi hii na ulama chini ya mlango wa kuhifadhi sunna, kwa maana kilichomfanya Umar bin al-Khattabi hali ya kuwa anajua lile jiwe halidhuru wala halinufaishi, lakini kilichomfanya alibusu ni vile tukamuona Mtume alayhi salam akilibusu na yeye akalibusu, kwa maana amefuata sunna ya Mtume alayhi salam, kafuata ule mwenendo wa dini aliyokuja nao Mtume alayhi salam. Kwa maana kama sio kumuona Mtume alayhi salam anafanya hivyo, Umar bin Khattab asingefanya hivyo. Hii ni dalili pia kuwa wema waliotangulia walikuwa wanashikamana na sunna za Mtume alayhi salam, sio kama watu wa kileo mpaka mtu aulize amri hii au sunna hii ni jambo la wajibu au ni sunna tu. Yani aambiwa kwamba hii ndiyo njia ya Mtume alayhi salam na huu ndio utaratibu wake, basi atauliza maswali mengi sana. Mwambia wewe hiyo ndo njia, ishike. Kwa hivyo hii ni hadithi dalili kabisa kuwa wema aliyotangulia walikuwa wanahifadhi na kufanyia kazi zile sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna faida hapa muhimu. Shaka anasema wa fi hadha, na katika hadithi hii ya mwisho hii, dalilun ala anna kamal at-ta'abbud an yanqada al-insanu lillahi azza wa jalla. Katika hadithi hii kuna dalili kwamba hakika ukamilifu wa ibada, hakika ule ukamilifu wa ibada ni mtu kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sawaun arafa as-sabab wal hikma fi al-mashru'iyya am lam ya'rif, ni mamoja amejua sababu na hikma ya kuwekewa jambo hilo katika sheria au hajajua. Yani maadamu ni jambo la kiibada, wewe utakiwa ufanye. Ni mamoja wewe umejua sababu yake na hikima yake au hujajua. Maadamu jambo lipo kwenye dini, wewe fanyia kazi tu. Habari hii inanikumbusha wale watu wazushi kabisa katika dini wale. Mtume sallallahu alayhi wasallama kaamrisha yeye yule atakaye kula nyama ya ngamia basi na achukue udhu, au sio? Shabab, mwajua hilo eh? Wewe ukila nyama ya ngamia hata kama ulikuwa na udhu ukala, basi ukitaka kusimama kuswali chukua udhu tena. Jambo la kisheria hili. Sasa haitakiwi wewe kujua kuna sababu gani. Ikiwa sababu imetajwa na hikima imetajwa ni kheri, lakini ikiwa haijatajwa wewe fuata maandiko. Sasa kuna watu wazushi wanazungumza huko, wanasema bwana hikima ipo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama kala nyama ya ngamia na maswahaba zake, alafu sahaba mmoja ukamtoka ushuzi. Sasa Mtume muda wa swala umefika, yeye akaona aamrishe watu wote tukila aliyekula nyama ya ngamia achukue udhu ili kumstiri yule jamaa. Hii ni akili kweli? Ni dini? Yaani Mtume katika sheria anakuwa hivyo. Eti ndo sasa yasemwa sababu ya kuamrishwa pale ni kwa sababu ya yule mmoja aliyekuwa na udhu. Hili jambo imekuja hikima yake na sababu yake ni taabudia basi. Na ndio pale Sheikh anasema ukamilifu wa kufanya ibada kwa mtu ni yeye kunyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mamoja amejua sababu na hikima ya kuwekewa sheria jambo hilo, au ni mamoja hajajua. Fa'ala almu'mini idha qila lahu if'al, ni juu ya muumini akiambiwa yeye fanya, ay yaqula sami'na wa ata'na, basi aseme tumesikia na tumetii. Hilo ni jambo la muumini. In arafta alhikmata fahuwa nurun ala nur. Sheikh anasema na ikiwa utajua hikima yake juu ya kile ulichoambiwa fanya, ukajua hikima yake, basi hiyo ni nuru juu ya nuru, kwa maana khairi juu ya khairi, ikiwa umejua. Wa in lam ta'rif falhikmatu, wa in lam ta'rif, na ikiwa hujajua, falhikmatu amrullahi wa rasulihi, basi hikma inatosha kabisa kwa wewe wafanya kwa amri ya Allah na amri ya mtume wake, ikiwa hujui. Yani ikiwa hujui kuna hikima gani, basi inatosha kwa sababu Allah amekuamrisha au mtume alayhi salam amekuamrisha, lifanyie kazi. Tuelewana? Kwa hivyo haitakiwi kuletwa maneno mengi, maneno mingi kwenye jambo la dini. Jambo la dini ukiambiwa fanya, ni wewe kufanya. Hakuna taawili nyingi wala maneno mengi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumwa, yeye ni mwalimu wa kuja kufundisha umma huu. Sasa ukienda kinyume na mwalimu, basi utapata hasara kweli kweli. Nadhani hadithi ya mwisho hiyo eh? Naam. Lakini tusomeni hapo pia, tuje tuendelee katika mlango mwingine baada ya mlango huo. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha alqadar. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.